Mantiki ya baraza lenyewe kuanzia mwanzo lilivyoanzishwa ilikuwa na jukumu kubwa la kuwaunganisha Watanzania na wale wote wenye asili ya Tanzania wanaoishi ughaibuni katika chombo kimoja ambacho ndio choishi baraza, ili kuweza kufanya jitihada za pamoja kuleta maendeleo nyumbani kutokana na kile wanachokipata huko walipo. Hiyo ndio main issue ambayo, hiyo ndio sababu kubwa iliyotufanya sisi tukae tufikirie tuunde hili baraza ili tuweze kufanya kazi na watu wenzetu ambao katika nchi mbalimbali, na baadaye turudishe nguvu zetu nyumbani ili kuchangia katika ujenzi wa maendeleo ya taifa letu. Msukumo mkubwa umekuja kipindi hichi cha sasa hivi, na watu wengi wanaona ni kipindi hichi cha sasa hivi. Watu wengi huko tulipo nje ya nchi tumeona mabadiliko makubwa nyumbani. Tumeona urahisi wa mambo mengi nyumbani kuyafanya hapa nyumbani. Sasa watu wanataka nao wawe sehemu ya maendeleo hayo. Kwa hiyo wengi wanataka warudishe maendeleo walionayo huko na kurudi nyumbani. Kumekuwa na utaratibu mzuri wa mawasiliano kati ya diaspora na nyumbani, kwa maana viongozi wenzetu walio nyumbani kupitia ubalozini na serikalini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo yote imejenga morali kubwa kwa sisi diaspora kujiona ni sehemu tena ya kushirikiana na serikali na wenzetu binafsi hapa nyumbani katika kuleta maendeleo. Baraza hili limeundwa na makundi mengi, naweza nikasema hivyo, kwa maana kwamba linajumuisha Watanzania walio nje ughaibuni wanaoishi huko wenye uraia wa Tanzania. Linajumuisha Watanzania walio nje wanaoishi ughaibuni waliochukua uraia wa nchi nyingine. Linajumuisha wa family, kwa maana ya family, kwa maana mke na mume wa aliyeolewa na Mtanzania au mtu mwenye asili ya Tanzania. Kwa hiyo baraza hili limejumuisha hayo makundi yote na watoto wetu huko walipo, pamoja na vyama vingine vya jumuiya mbalimbali kutoka katika hizo nchi nyingine, kwa sababu kuna kila nchi kunakuta kuna jumuiya ya Watanzania. Sasa hizi jumuiya zinaweza zikawa wanachama wa baraza, wakati huo huo watu wenyewe binafsi ambao wako ughaibuni, wanaishi ughaibuni, wao pia wanakuwa wanachama wa baraza moja kwa moja. Kwa hiyo imejumuisha makundi hayo, naweza nikasema kwa kifupi. Dhana ya uraia pacha ipo kwenye diaspora wote. Ni dhana ambayo iko muda mrefu na jumuiya nyingi zimekuwa zinajaribu kuleta maombi ya uraia pacha pale inapokutana viongozi. Lakini sisi tunachokiangalia kama diaspora wenyewe, tunaangalia ni faida gani sisi kama diaspora tutazileta hapa nyumbani kwanza, badala ya kudai sana uraia pacha. Kwa sababu uraia pacha upo, watu wana uhitaji, na sisi kama diaspora, kama jumuiya au baraza pia na sisi kwenye katiba yetu upo kwamba tunaomba iwepo. Lakini kwa sasa hivi mkazo wetu uliowekwa zaidi, tunaelekea kwenye kitu kingine ambacho kinaitwa kwa Kiingereza special status. Sasa hichi kitu hakihitaji sana lazima watu wawe na uraia pacha, isipokuwa kitafungua milango ili sisi kama diaspora tuweze kuwekeza kwa urahisi nyumbani. Kwa hiyo sasa tutakapofunguliwa hiyo milango, then tutaweza kuwekeza kwa urahisi na kurudisha kile tulichokipata huko nyumbani, huko ughaibuni, kukirudisha nyumbani. Kwa hiyo si lengo la baraza tu kwamba watu wengi wanafikiria hiyo kwamba baraza linataka tu uraia pacha, uraia pacha, uraia pacha. Hapana, si sahihi. Baraza aliko kwenye mlengo huo kwamba lazima watupatie uraia pacha ndio tuanze kuwekeza. Hapana, baraza liko kuondoa vikwazo vidogo vidogo ambavyo vitaniwezesha mimi, kwa mfano nichukulie mfano labda mimi ni raia wa mzawa wa Tanzania ambaye labda nimechukua uraia mwingine. Sasa unakuta kuna vikwazo vidogo vidogo ninavyotaka hapa kuwekeza hapa nyumbani, kwa mfano kwenye upande kidogo wa ardhi, hilo linakuwa na umuhimu sana, kwamba labda nataka kujenga, nimefanikiwa kwa kidogo kimaisha, nataka kujenga kagorofa kangu hapa umesha. Sasa vitu kama hivyo ndio baraza linaviangalia kwanza, ili tuweze kupata mwafaka kupitia sera ambayo inataka kuandaliwa na serikali. Karibuni hivi tumeshapewa taarifa kwamba itaandaliwa, tuangalie kwanza kwenye level hiyo ili tuweze kwenda mbele kwanza. Kwa hiyo hilo la uraia pacha na litakuja kama litakapokuja, kwa sababu ukiangalia kwenye katiba mpya walilijadili kidogo wakati ule, lakini hayo mambo hayakwenda huko. Kwa hiyo sisi kwetu Si mkazo mkubwa sana, naweza nikasema kwa sasa hivi ni jambo ambalo lipo na lipo kwenye katiba yetu na litakuja kulingana na wakati wake. Kwa hiyo tumeweka mkazo zaidi kwenye hili swala la special status. Nafasi yetu kwa kweli ni kubwa katika kuchangia maendeleo ya nchi. Kwa sasa hivi kama diaspora tunachangia kiwango kikubwa katika level ya mtu mmoja mmoja. Unakuta kama mimi labda naweza nikawa nasomesha ndugu zangu, watoto wa ndugu zangu, labda najenga nyumba yangu binafsi na saidia labda watu fulani mmoja mmoja. Sasa hiyo ndio tunataka tuondoke. Kwa hiyo sisi kama jumuiya, kama baraza, tunajikusanya nguvu zetu na tuko kwenye mwelekeo wa kufungua Chamber of Commerce na sehemu nyingine ili tuweze kukusanya nguvu kwa pamoja. Na hiyo nguvu kwa pamoja tukiileta itaonekana zaidi, ambapo tutaweza kusaidiana na serikali kulingana na maeneo yaliyopo. Kwa mfano sasa hivi tunaona serikali ya awamu ya tano inaleta maendeleo makubwa, inajenga mabarabara, inajenga reli, inaanzisha shirika la ndege, ina vitu vingi ambavyo vinatia moyo sana kwa watu kujitolea na kuongeza. Sasa sisi tunaangalia pale tutakapoona kwamba tunaweza kuhusishwa moja kwa moja na financial, tuna uwezo wa kifedha, then tutashiriki. Kulikuwa kuna mawazo mengi yanayokuja. Tuliangalia upande wa ndege. Kama tutakapokuwa vizuri basi na sisi tunaweza tukasema jamani, tunanunua ndege moja kubwa, tunaipeleka ya Tanzania waifanyie kazi, faida inapotoka labda na sisi tunagaiwa kidogo, maana hizi inakuwa win-win situation na nyingine inajenga nchi Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wa miradi tunayo eneo maalum au kitengo maalum kwenye diaspora ambacho kinashughulika na mambo hayo ya Chamber of Commerce, kinaandaliwa bado hakijakamilika. Hichi ndio kitakuwa kinaangalia ni priority gani za serikali ya Tanzania ziko pale, na sisi kulingana na uwezo tulionao wa kifedha tunaweza tukachangia vipi moja kwa moja, lakini bado tunachangia kwa kiwango kikubwa kwenye level ya mtu mmoja mmoja. Baraza letu sisi huko nyuma lilikuwa halijasajiliwa rasmi. Lilikuwa ni baraza ambalo tulikuwa tunakutana, lakini tulikuwa hatujasajiliwa kisheria. Kwa hiyo sasa hili baraza limesajiliwa tarehe 18 mwezi wa 5 kisheria nchini Sweden, ambapo ndio makao makuu yake. Sasa kuanzia hiyo level ndio tumekuwa na uwezo wa kufungua bank accounts kwenda, unajua kuna sheria ambazo zinaruhusu uwezo ukajumuia kubwa kama hii ukafungua ukakusanya pesa za watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa tulichokiangalia ni kwamba baraza limeshaanzishwa, tumeshafungua accounts, tuna wanachama na wanaendelea kuwa wengi sana kutoka kwenye wana Tanzania walio ughaibuni kujiunga na baraza. Sasa tunapokusanya hiyo nguvu, then ndio tutaileta nguvu hiyo nyumbani. Lengo kubwa la baraza ni kuchangia maendeleo ya nyumbani Tanzania na sisi wenyewe kujipatia maendeleo. Hilo ni lengo kubwa sana. Kwa hiyo pale tunapopata nafasi kama hiyo tutaitumia vizuri sana ili tuweze kujenga nchi, maana na sisi tunapojenga nchi tunajenga nyumbani. Unajua unapokuwa ughaibuni, hata uwe una kazi nzuri, una nafasi nzuri, kuna kule ulipotoka, ulipozaliwa, bado panaonekana ni nyumbani kwako.
Nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani nyumbani. Kwa hiyo sasa hiyo unapoweka nyumbani, unapowekeza nyumbani, unajisikia raha zaidi.
Sawa,
Alafu kingine ambacho kinachangia hivyo, kuna urahisi mkubwa kwa sisi kama diaspora kuwekeza nyumbani, kwa sababu nchi zilizoendelea huko tulipo unakuta ile mtaji wa kuanzisha kitu chochote unatakiwa uwe mkubwa sana, kwa sababu kule unakuta mtu anaweza akawa na maduka 200, 300, mtu mmoja anaongoza kwenye cheni ya maduka. Sasa wewe unapoanzisha duka lako ni shida, lakini sisi kama diaspora kwa kiwango cha pesa tunachopata kutokana na mishahara yetu, kwa na hali ya uchumi kwa sasa hivi wa nyumbani, tunaweza kuchangia kuanzisha vitu kama hivyo. Unaweza kuanzisha shule, unaweza ukaanzisha duka, unaweza ukaanzisha biashara ambayo ikaenda bila kuhitaji wewe kuwa na kiwango kikubwa sana cha pesa. Kwa hiyo hiyo pia imechangia sisi kuona kwamba tuna urahisi na tuna nafasi na tunaweka nyumbani. Kuna wale ambao wanakuwa tuna level ile wanakuwa umekuwa registered, yani wewe unakuwa mwanachama active na unaweza ukawa kiongozi, ukapata nafasi ya kugombea na kuwa uongozi. Hao tumefika kwenye around watu 900 ya wamesajiliwa hao.
wamesajiliwa
Sasa kuna wanachama ambao tunashirikiana nao. Sasa hawa ni wengi sana. Ni wengi sana.
nao ni Watanzania.
Hao ni Watanzania walio ughaibuni wote.
Wanaoshirikiana. Unajua kuna hayo makundi ambao watu hawataki uongozi, hawataki kujihusisha kwenye mambo ya kuchagua wengine, wanataka tu washirikiane na baraza pale baraza linapohitaji labda mchango fulani au mahitaji fulani au kurudi nyumbani kwenye kitu fulani, lakini hawataki kuchukua hayo majukumu ya uongozi na kuendelea mbele. Sasa hawa tunao duniani kote.
Hao ndio nje ya wale 900.
Nje ya hao 900. Sasa hawa tunao duniani kote na tunashirikiana nao ambao ni wengi sana kwa kweli, idadi yake kamili siwezi kusema, lakini ni wengi kupitia hizi tovuti zetu ambapo wanajiunga kama fellows na wanaelezea wako wapi na kupitia na hizi social media zetu. Kwa hiyo hawa tunao wengi sana.
Sawa kabisa.
Ndio.